Sawa, yule jamaa akijisahau tu kule akijitela, mimi mbona hivyo vitu na vimudu? Hilo swala la uzazi. Ah, mimi uzazi uko karibu. Mimi hata ukinikuta najisaidia haja ndogo, usikubali matone yangu ya kudondokea.
Ndugu marafiki, wananchi, huyu ni mjomba wangu. Leo nimekuja kumkabidhi msaada wa shilingi milioni 2 ili akajikamue kimaisha, na nimeleta hili tukio hapa ili mshuhudie, na endapo atafeli katika mambo yake basi msinilaumu. Asante sana.
Na deni lao lile vipi?
Wamenisamehe kutokana na hali yangu.
Sasa mbona mwalindai?
Ni vigeugeu kwa sababu tulishaandikishiana, japokuwa wamebaki na maandishi. Binadamu sio watu, wewe waache tu.
Wako wale vipi? Waje.
Waambie waje kesho kutwa asubuhi.
Unaona bwana, mimi mwenyewe nimeamua kukupenda wewe kweli kabisa. Kwa hiyo wewe vitu vya kukubaliana tu, mimi ni mwaminifu. Yale mambo ya kijinga wala si. Kwanza sasa mimi naenda kuimba. Mimi unavyoniona hapa ni mwimbaji, mwimbaji wa Bongo Flava.
Wewe.
Hey? Ndio maana nimekuja na style yangu mpya. Umeona wapi wewe nani? Leo nani singlet kavali nani tai. Ndio fashion yangu mpya mimi nimekuja nayo. Unaona bwana. Wewe unaitwa nani vile?
Naitwa Si Ajabu.
Si Ajabu? Yaani nishakuzoea yani.
Kiango mbili. Mimi na mtu wangu.
Unasema?
Na mtu wangu.
Kwani ukiwa na mtu wako inakuwa kuna tatizo? Angalia bwana. Usijali wenzetu bwana. Eh? Unaona? Wewe malizi. Yaani mimi ni haki ya Mungu nakwambia wewe malizi hizi hela.
Wewe hutakiwi kuingia humu ndani. Washenga.
Mkinihujumu.
Tungekuhujumu toka mwanzo. Kwani umesahau kwamba mimi ndo kwadi wako? Fuata utaratibu.
Fuata utaratibu.
Mimi nina hela wewe. Hizi nyingi kwanza tutumii kwa ovyo ovyo tunaweza kuzimia. Lakini kazi ya getu. Hela kidogo nusu tuchote tuache getu. Tunaondoka. Mimi nina hela.
Una hela.
Unafikiri hizi nizo kunazo tu?
Una hela.
Zingine ziko benki.
Wewe una hela. Ila tusichelewe.
Usielewi nini?
Una mtu wangu.
Unamwona nani mtu wako? Mtu mwenyewe ndio huyu. Hawa waruhusu kupita njia.
Siku ile uliumia eh?
Haya, kulikoni?
Majibu tufuatilie.
Mbona kama bandia hii? Mwalimu haonekani vizuri.
Yenyewe.
Bandia?
Yenyewe. Mwalimu huyu hapa. Majibu leo leo.
Kutongoza majibu ilitoka siku hiyo hiyo. Kwa nini barua ikawia?
Barua yenu ina mapungufu mengi, andikeni upya.
Mapungufu gani tena mzee wangu?
Ya kimuundo na kiuandishi. Kwanza barua hii imeandika kama ya kazi, wakati barua hii ni ya kirafiki.
Mzee, barua ya posta haifundishwi mashuleni.
Eh.
Kwa hiyo haieleweki kazi ni muundo wake wa kazi au wa kirafiki.
Na Rose.
Rozi.
Rozi.
Rose na Rose ni watu wawili tofauti.
Rose.
Rozi.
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 Sema nikuue kwa silaha gani? Silaha yangu ama ya kwako?
Mimi ni silaha. Mitai. Na bwana bwana nini bwana nini bwana kama rudisha hela bwana. Hela za msingi bwana.
Hebu tulia. Tulia.
Hela za msingi hizo bwana hizo. Hela za msingi bwana.
Lete mkoba. Lete mkoba.
Nipe hela zangu.
Hebu.
Nipe hela zangu bwana. Ninakutia mwizi sasa hivi. Amechukua na simu.
Hebu.
Mwizi.
Asmani.
Bwana naongea nini? Mwizi, mwizi. Mwizi. Bwana kuiba kweli.
Mwizi!
Rudi, rudi, rudi. Wewe kuachia viatu. Nitasema nini kwa mjomba? Nitamwambia nini mjomba?
Wewe ndio ulisababisha wewe. Kwa nini tukapita huku chochoroni kabisa, unajua kabisa huku kuna wezi kabisa, uchochoro huu sita dalili uchochoro kama hivi napitaje huku chochoroni kabisa huku.
Yaani mambo ndio yanakuwa hivi hivi. Hela ya kwanza ilinipa. Mambo ya kilimo, matundi yale yakaoza. Au ya kuku tena imeenda hivi. Tena hela ya bongo flava na imekuwa hivi. Tena kanitetee bwana. Tena bwana. Tena kanitetee. Sasa wengine tena kuja kuvuliwa nguo tu.
So wengine ona sasa ona.
L.
R.
L.
R.
Lozi.
Rozi.
Lozi.
Rozi.
L.
R.
Rozi!
Amepokea majibu lini?
Imepokelewa na imesomwa. Majibu, marekebisho.
Mimi naamini yule atakuwa amekataa kijanja tu. Kosa lenyewe dogo sana. Yule atakuwa na kinyongo bado.
Yupo sahihi kwa sababu Lozi si Rozi. Tuachane na mambo ya dhana. Hakika ya dhana ni upotofu, ni dhambi kubwa.
Lakini pesa amechukua.
Kachukua. Tumesahau kudai. Tukadai.
Tusamee tu.
Mbona yeye hajasamea makosa ya uandishi?
Mapya.
Samahani. Tumesahau miwani yetu.
Ndio hii.
Ndio hiyo hiyo.
Barua imejaa ile mapungufu mengi. Si nimeisoma? Au mlidhani ni bure?
Kwa hiyo tukileta nyingine atuweke hela eh?
Mtaisoma wenyewe.
Amewapa?